Labda niseme nina kitu changu ambacho kipo kwenye maji ambacho uzito wake tukasema ni newtoni 10, na vile vile basi ninaweza tena nikawa na kitu changu chingine ambacho kipo kwenye maji, kitu changu ambacho kipo kwenye maji uzito wake nikasema labda ni nini? Ni 2, si ndio? Uzito wake ni 2. Hii ni mwendelezo wa somo letu la kipindi kilichopita. Tulijifunza mambo ya uzito wa maji yaliyopotea ni sawasawa na uzito wa kile kitu kilichotumbukizwa. Na kumbukeni kipindi cha nyuma tulijifunza kanuni za Arkimedi na tunaendelea hapo. Sasa labda nichore mchoro wangu labda hapo ubaoni, si ndio? Labda nimechora kitu changu hapo. Kachora kitu changu hicho hapo. Na hicho kitu changu niliochora niseme labda kikawa kimetumbukizwa kwenye maji. Kwa hiyo kimezama kabisa, si ndio? Tuseme hicho kitu changu hapo labda kipo kwenye maji, tukasema ni ngapi? Labda mfano hapo tumepewa ni 10, si ndio? Ni 10. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute, je hicho kitu chetu kilicho kwenye maji ni ngapi? Kwa hiyo tutachukua ile 10 tutatoa 2 ambapo tutapata ni 8. Tutapata ni newtoni ngapi? Ni newtoni 8. Kwa hiyo baada ya kupata newtoni 8, ni hiyo ndiyo nguvu yetu ambayo tunaita nini? Ni FB. Hiyo ndio nguvu. Kwa hiyo FB ambayo ni hiyo nguvu, si ndio, ni sawa sawa basi na 10 tutoe 2 ambapo tukapata ni sawa sawa na ngapi? Na 8. Tukapata ni sawa sawa na 8. Lakini kumbuka hiyo 8 tutaiwekea nini? Kizio chake ambayo itakuwa ni 8 Newton. Ambapo basi hiyo 8 Newton kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba ni nini? Tunaweza kusema kwamba ni ujazo wa maji, ujazo wa yale maji yaliyopotea tuzidishe kwa uzito na vile vile tuzidishe kwa nguvu ya mvutano. Tuzidishe kwa nguvu ya mvutano. Kwa hiyo basi ujazo wa hayo maji ni sawa sawa basi na 8 tugawanye kwa uzito wa maji tunajua ni 1000 kilogramu kwa mita za ujazo. Tuliona hata kipindi kilichopita, na lazima tutazidisha kwa nini? Tutazidisha, kumbuka hiyo 8 ni iko kwa kilogramu mita kwa sekunde kipeo cha pili, na vile vile tutazidisha na 9.8 ambao ndo hiyo G yetu au nguvu ya mvutano iliyopo katika nini uso wa dunia, mita kwa sekunde kipeo cha pili. Umeona? Sasa mtu tugawanye hapo tuone tunapata ngapi. Tugawanye hapo tuone tunaweza kupata ngapi. Tutumie kikokotozi. Tutachukua 8, tugawanye kwa 1000 tuzidishe kwa 9.8, 9.8 ni sawasawa na, tuangalie hapa tunatumia kikokotozi kama njia rahisi, ni sawasawa basi na 8.2 mara 10 kipeo cha hasi 4, si ndio? Mita za ujazo, mita za ujazo. Hiyo ndio tumepata nini ujazo wetu wa yale maji yaliyopotea. Lakini kumbuka basi, kumbuka hiyo mita za ujazo, hizo mita za ujazo lazima tutazidisha kwa 27, tutazidisha kwa 27 FT, si ndio? Kwa hiyo lazima tutabadilisha hizi mita za ujazo hizo tuzidishe kwa 27. Baada ya kuzidisha kwa 27, acha nizidishe kwa kichwa hapo nione nitapata ngapi. Kwa hiyo nitachukua hiyo hapo nitaizidisha kwa ngapi? Nitaizidisha kwa 27 FT. Baada ya kuzidisha basi kwa 27, nitaona hapo utapata ngapi? Kizidisha hapo. Je, nitumie kikokotozi changu ambacho kipo huku. Kwa hiyo nikizidisha hapo itakuwa ni, kizidisha hapo. Kumbuka hapa ni tunatafuta nini? Ujazo wa yale maji yaliyopotea, si ndio? Ujazo wa yale maji yaliyopotea. Baada ya kupata hapo, ndio maana kwamba nikwambia tunabadilisha hizo mita za ujazo, na ili kubadilisha hizo mita za ujazo lazima tuzidishe kwa 27. Hapo baada ya kuzidisha tukapata ni 0.02, 0.02, ndio mraba wetu hapo ambao ni tukaweka kizio chake ni FT, ndio kizio chake. Kwa hiyo tumeona baada ya kubadilisha hizo mita za ujazo tukaona tumepata ni 0.02, si ndio kipeo. Sasa hapo baada ya kuzidisha tena hapo tukaona kuna nini? 30, tuna 34 5, na 34 5, si ndio? Tuna 34 Tulizozipata ambazo ni nchi. Kwa hiyo kuna nchi 345. Ngoja nifute nitoe mfano mwingine, ili muweze kuelewa. Mfano basi hapo tuna msukumo wa hewa wetu au ambao ni uzito wetu ambao ni 130 kilogramu kwa mita za ujazo ambao tukaita ni PB, si ndio? Kwa hiyo PB kawaida hiyo inajulikana, PB ni 130, si ndio, kilogramu kwa mita za ujazo. Kwa hiyo tuangalie basi hapo, labda tuna maji yetu hapo. Baada ya kuwa na maji yetu hapo na tuna kisanduku chetu hapo, ambacho hicho kisanduku tunaona kuna baadhi ya sehemu iko kwenye maji na sehemu nyingine haipo kwenye maji. Kwa hiyo kuna hiyo sehemu ya chini ambayo ipo kwenye maji na vile vile kuna hiyo sehemu ya juu ambayo yenyewe haipo kwenye maji. Umeelewa hapo? Kwa hiyo lazima tuangalie basi ni asilimia gani ya kisanduku inakwenda chini kwenye maji, ni asilimia ngapi, si ndio? Kwa hiyo hapo kuna nguvu ambayo inaenda juu ambayo tukaita ni FB na kuna nguvu inayoshuka chini ambayo tukaita ni FG. Umeelewa? Kwa hiyo kuna hizo nguvu zote mbili. Kwa hiyo FG ni sawa sawa sasa na ule ujazo, ni sawa sawa na nini? Na ule ujazo wetu ni sawa sawa na ule ujazo ambao ni VB, tukazidisha na nini? Tukazidisha na PB, tukazidisha na nguvu ya mvutano ambayo ni G. Kwa hiyo basi hiyo FB na FB itakuwa ni sawa sawa na ujazo. FB ni sawa sawa na nini? Na ujazo. Lakini kumbuka huu ujazo ni ujazo wa hii sehemu iliyopo tu ndani ya maji, si ndio? Ni sehemu tu iliyopo ndani ya maji. Kumbuka kuna sehemu ambayo ipo ndani ya maji na sehemu ambayo haipo ndani ya maji. Kwa hiyo sehemu iliyo ndani ya maji tutaandika ni VS, si ndio? Ambao vile vile tutaizidisha na nini? Na uzito. Vile vile tutazidisha na ile nguvu ya mvutano. Huu uzito ni uzito wa maji, si ndio? Huu uzito ni uzito wa maji. Umeelewa mpaka hapo? Sasa tuangalie huo ujazo hapo itakuwaje? Ujazo wa hiyo sehemu ambayo iko ndani ya maji, ujazo wa hiyo sehemu ambayo ipo ndani ya maji. Je, ni asilimia ngapi? Ni asilimia ngapi hicho kisanduku ambacho kipo ndani ya maji? Hilo ndo swali letu la kuuliza, si ndio? Kwa hiyo basi VB hapo tuzidishe kwa PB tuzidishe kwa G ni sawa na VS sawa sawa na VS tuzidishe kwa PW tuzidishe kwa G ambayo ni nguvu ya mvutano, tuzidishe kwa G yetu ambayo ni nguvu ya mvutano. G na G zinaisha, G na G zinaisha kwa sababu zinafanyaje? Zinafanana, si ndio? Kwa hiyo hapo baada ya kuisha tugawanye kwa VB kila upande wa huo mlinganyo wetu. Tukigawanya kwa VB kila upande tuone tunapata ngapi. Baada ya kugawanya kwa VB kila upande tunapata VS gawanye kwa VB ni sawa sawa na ngapi? Kumbuka G na G zimeisha, ngoja niziondoe kabisa. Kwa hiyo ni sawa sawa na PB sawa na hiyo PB tugawanye kwa PW. Hizo G ngoja niziondoe kabisa ili nisiweze kufanyaje kuwachanganya. Kwa hiyo ni baada ya kugawanya kwa VB ndo tukapata. Ngoja hizi GG niziondoe kabisa. Baada ya kufika hapo sasa, kumbuka tunatafuta ni asilimia ngapi ya kisanduku imezama ndani ya maji, si ndio? Kwa hiyo hiyo VS tugawanye kwa VB, VS gawanye kwa VB, na hiyo PB tukigawanya kwa PW ni sawa sawa na PB kule tumepewa, kumbuka tumepewa 130 kg kule mwanzo kwa mita za ujazo, na PW ni ule uzito wa maji, na uzito wa maji tunajua ni 1000 kg kwa mita za ujazo. Nilizungumzia hili jambo sana. Kwa hiyo basi VS tugawanye kwa VB ni sawa sawa na 13, si ndio? Tuzidishe ni sawa sawa na B ambayo 13 tumepata ndo nini? Ni asilimia. Kwa hiyo swali letu lilikuwa linauliza, je, ni asilimia ngapi? Asilimia ngapi ya kisanduku iko ndani ya maji? Tumeshapata ni